Sababu kwamba Jumbi ndiyo ambapo palipowekwa eneo la mnada na soko hili lilikuwa halipo na halikupangiwa mnada. Sasa sisi tunafanya utaratibu wa kuupanga mnada kwa sababu kuna soko, ili sasa wale wafanya biashara wote ndizi zote zitoke kule zije hapa kwa mujibu wa utaratibu.
Sawa. Sasa kwa sababu nimeuliza hapa, soko hili toka limeanza sasa ni mwaka Wananchi bado hawajajua kama kuna soko kweli Chuini hapa. Sasa mimi nadhani tuangalie mbele zaidi. Bado kuna shida ya kuona kwamba masoko haya hayaoperate na mitaji hii itakufa automatic. Hili jambo wala halitaki kupigiwa kelele sana. Tusipofanya soko hili likaoperate, hii mitaji ya wafanyabiashara wadogo itakufa. Na lengo la Mheshimiwa Rais sio hili. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuwanyanyua wafanyabiashara wadogo. Tulikuja kwa furaha hapa kufungua soko, na mimi nilikuwepo. Tulikuja kwa furaha hapa kufungua soko, lakini tumezunguka. Jana nimeona kwenye television kwamba mnada hapa utaanza leo. Nikajiuliza, unaanza leo kwa sababu unakuja? Lakini najua mipango ya mkoa ilishakuwepo. Lakini pamoja na hayo, maana najua kila nitakapokwenda wananchi hawa hapa wataniambia hivi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu mko hapa pamoja na mwekezaji, utaratibu wa soko hili kuwa na mnada ni lazima liwepo. Ikiwa tunakusudia tuendelee na soko hapa kuwe na mnada, ndio moja kati ya mambo yanayohuisha soko ni mnada. Sasa hii mipango ambayo imepangwa isimamiwe, itekelezeke, wananchi hawa waweze kuokoa mitaji yao. Kuna haja ipi mwananchi lazima akanunue vitu Jumbi? Jumbi ni soko na hili ni soko. Gharama ya soko hili ni kubwa zaidi kuliko hata ya Jumbi. Mimi ndio nilikuwa nasimamia ujenzi wa soko hili. Ujenzi wa soko hili, mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Waziri wakati ule alikuwa mkuu wa mkoa, ndio tulikuwa tunakwenda mbio mchana na usiku pamoja. Gharama ya soko hili ni mara mbili ama tatu soko la Jumbi. Sasa mtu mfanyabiashara hapa anatoka anakwenda kununua vitu Jumbi aje auze hapa, ili halijakaa vizuri. Na mimi nimekuja maksudi leo kuangalia, tulishapanga na wasi tuzunguke hili jambo tuje tuliweke vizuri. Tumekuja leo kwa nia njema, masoko yote sisi tunapenda wafanyabiashara wote ni Wazanzibari, ni Watanzania. Lazima tuhakikishe ile azma ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo hatutanii. Hawa watu ambao mmepanga waweke mnada hapa, minada ifanyike hapa. Ile ya Jumbi itafanyika Jumbi, na ya Mombasa itafanyika Mombasa, na kama Kwerekwe itafanyika Kwerekwe. Lakini hapa bila ya mnada hili soko haliwezi kuendelea. Kwa hiyo tukubaliane, kila nitakapopita najua wananchi wataniambia hilo. Na hili tulikuwa tunaumisha vichwa sana. Tukubaliane, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi na wakuu wa wilaya. Saa nyingine si issue ya soko, ni issue ya vita ya mapato. Mapato yote si yanakwenda serikalini. Ukipata hapa Chuini, ukipata Jumbi, mwisho wa siku yote yanakwenda serikalini. Lakini kunaonekana kuna mambo mengine nje ya hili. Tafadhalini sana, kamati za usalama mko hapa, taarifa zipo, fuatilieni soko hili liweze kufanya kazi vizuri, wananchi wafanye kazi vizuri. Sina mashaka, naamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa plani ambazo mmezipanga mtaweza kulisimamia hili na hatimaye wale ambao walipangiwa kufanya kazi hapa watafanya kazi hapa. Na baadaye huko mbele, wacheni tuache masoko yawe huru, masoko yaamue wenyewe. Soko litaamua wenyewe kutokana na wateja waliopo. Determination ya soko inakuja kutokana na wateja.
Wakionekana watu wa ndizi wananunua sana hapa, automatic itakuja hapa. Tukianza kupanga weka weke hapa, weka weke pale, weka weke pale, huko mbele hatutafanikiwa sana. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina mashaka na mipango ambayo mmeipanga, lakini lazima tuwe na extra mile, tuangalie zaidi mbele, kuna jambo gani. Hili soko kwa tulivyolijenga gharama yake ni kubwa, tumesemwa sana, lakini tulikusudia kuwanufaisha wananchi. Sasa naelekeza kwamba hii azma ya Mheshimiwa Rais itekelezeke. Hawa wafanyabiashara mimi nataka nikija hawa wadogo hawa, kesho yake hawa ndio wakue, wawe wafanyabiashara wakati na hatimaye wakubwa, watalipa kodi baadaye hawa. Lakini kwa hali hii ataweza vipi? Atatoa pesa nyumbani alete, mwisho atafunga biashara. Sasa lazima tuangalie. Ni kweli najua changamoto zipo, lakini lazima twende tukaliangalie hili kwa ukubwa wake na tusimamie vizuri. Sasa hivi tuna mwaka mzima eh? Kwa hiyo mikopo wanayochukua hawa, kama wanachukua mikopo hawataweza kuilipa. Unasikia maneno hayo? Wanakuja hapa hapa kwanza. Tumesikia na taarifa ndio hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yake watalisimamia hili na waziri amesikia hapa, tuhakikishe soko hili linafanya kazi vizuri. Asante.